Mkutano huu umekuwa wa siku mbili na umekuwa na ratiba nyingi sana ikiwemo ya uchaguzi, kubadili katiba, lakini na kujadili utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Umeridhika kwa kiasi gani na jinsi mambo yalivyoenda?
Kwanza kabisa ni kushukuru Charles. Mkutano huu si tu wa siku mbili, lakini ni mkutano wa kihistoria, na tunaweza kusema kwamba mkutano wa 10 wa Chama cha Mapinduzi ni mkutano wa kidemokrasia kwa sababu umeendesha vikao vyake ikiwemo vikao vikubwa vya uchaguzi kidemokrasia sana. Kura zimepigwa na matokeo yamepatikana, na kila mjumbe alikuwa na halali ya kuchagua ama kutokuchagua, kama ambavyo wasimamizi walioteuliwa wa uchaguzi, maspika wa bunge kwa maana ya upande wa Tanzania bara na upande wa Tanzania Zanzibar, walivyosimamia mchakato huu na kuyatangaza matokeo haya. Kimsingi, kama kada, kama kijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimelelewa katika misingi ya kimapinduzi, nimeridhika mno. Kwanza kabisa na kuongeza kwa wigo mpana wa wanachama kupatiwa fursa nyingi za kiuongozi. Hapo awali kabla ya mkutano mkuu wa 10, nafasi za viti vya halmashauri kuu ya taifa vilikuwa ni viti 15, lakini Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ndugu Samia Suluhu Hassan, kwa kuzingatia misingi ya kidemokrasia, haki, usawa, utu na fursa, ameongeza wigo huu kwa kuweka viti 20. Lakini pia hajawanyima nafasi watu ambao tayari wana nafasi zingine, kwa maana ya mawaziri, ma-RC, ma-DC, wanachama wa kawaida na makada wengine katika kugombania nafasi hizi tunaziita kapu. Jana tumeona yaliyotokea. Mchanganyiko upo. Maraia kwa viongozi wote kwa pamoja wamepata nafasi. Lakini vile vile hajasita katika kuongeza mabadiliko ya kikatiba katika nafasi ya katibu mwenezi wa mkoa. Hapo awali ilikuwa ni nafasi ya kugombea, lakini hivi sasa itakuwa ni ajira, kwa maana ya kwamba chama kitaajiri mtu huyu kama katibu na kumlipa. Ni badiliko kubwa la kihistoria zuri katika mkutano huu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi. Halikadhalika kuongezwa kwa usawa katika nafasi nyinginezo. Tunatarajia makubwa kama ambavyo ametoa katika hotuba yake ambayo imechukua takriban lisali moja na dakika 45. Imeyazungumza mengi, imezungumza dira ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mingine mitano kuanzia sasa mpaka 2027, lakini namna ambavyo chama kitaweka mipango na mikakati yake katika kuvuka kwenye uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa miaka mitatu hapo mbeleni, nazungumza 2025. Hii ndio CCM ambayo ni chama kikubwa si tu Tanzania, lakini nazungumzia CCM chama kikubwa na kikongwe barani Afrika na duniani chenye takriban miaka 45.
Asante sana Edna, na tuwatakie kila la heri wana CCM.
Shukran sana, asante sana Wasafi, mnafanya kazi nzuri.